Mtazamaji wa MwanaHalisi, hii ni taarifa kwa vyombo vya habari kutoka TFF. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara TPLB katika kikao chake cha Agosti 26, 2022 ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Ligi Kuu ya NBC, mechi namba 4, Polisi Tanzania FC ikicheza na Young Africans FC ambapo matokeo yake ilitoka 1-2. Klabu ya Yanga Africans imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake kurusha chupa za maji uwanjani wakati mchezo tajwa hapo juu ukiendelea kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha Agosti 16 mwaka 2022. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 47 kipengele cha kwanza ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti kwa club. Mechi namba 6, Coastal Union FC ikicheza na KMC FC na matokeo yakatoka 1-0. Klabu ya Coastal Union imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la baadhi ya wachezaji na maofisa wake kumwaga vitu vyenye asili ya kimiminika uwanjani wakati wakipasha moto misuli kabla ya kuanza kwa mchezo tajwa hapo juu kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha Agosti 17 mwaka 2022. Kamati imejiridhisha kuwa kitendo hicho si moja ya matukio ya kawaida ya maandalizi ya mchezo na kilileta taswira mbaya iliyohusishwa moja kwa moja na imani za kishirikina. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 47 kipengele cha 30 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti kwa club. Mechi namba 8, Azam FC ikicheza na Kagera Sugar ambapo matokeo ilitoka Azam FC 2 Kagera Sugar 1. Klabu ya Kagera Sugar imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la baadhi ya wachezaji na maofisa wake kumwaga vitu vyenye asili ya mbegu uwanjani wakati wakipasha moto misuli kabla ya kuanza kwa mchezo tajwa hapo juu kwenye uwanja wa Azam Complex Dar es Salaam Agosti 17 mwaka 2022. Kamati imejiridhisha kuwa kitendo hicho si moja ya matukio ya kawaida ya maandalizi ya mchezo na kuleta taswira mbaya iliyohusishwa moja kwa moja na imani za kishirikina. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 47 kipengele cha 30 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti kwa club. Mechi namba 10, Polisi Tanzania FC ikicheza na KMC. Klabu ya Polisi Tanzania imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la wachezaji wake kumwaga vitu vyenye asili ya unga wakati wakiingia uwanjani kupasha moto misuli kabla ya kuanza kwa mchezo tajwa hapo juu kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha Agosti 21 mwaka 2022. Kamati imejiridhisha kuwa kitendo hicho si moja ya matukio ya kawaida ya maandalizi ya mchezo na kilileta taswira mbaya iliyohusishwa moja kwa moja na imani za kishirikina. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 47 kipengele cha 30 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti kwa club. Mechi namba 11 kati ya Coastal Union na Young Africans. Klabu ya Young Africans imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kufanya mabadiliko ya wachezaji kwa mikupuo minne badala ya mikupuo mitatu tu kama ilivyoainishwa kwenye kanuni ya 17 kipengele cha 32 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Tukio hilo lilitokea katika mchezo tajwa hapo juu uliofanyika kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha Agosti 20 mwaka 2022. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 17 kipengele cha 60 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mwamuzi wa akiba Abel William kutoka Arusha na mwamuzi msaidizi namba 1 Ferdinand Chacha kutoka Mwanza wamepewa onyo kali kwa kushindwa kusimamia vema na kutunza kumbukumbu za mabadiliko ya wachezaji katika mchezo huo. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 42 kipengele cha kwanza kifungu cha kwanza nukta 6 Ya ligi kuu kuhusu udhibiti kwa waamuzi. Hii ndiyo taarifa kutoka TFF ambayo imetolewa kwa siku hii ya leo na kutoka kwa adhabu hizo. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV. Tafadhali endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter uweze kupata habari mbalimbali zinazoendelea kutokea ulimwenguni kote. Lakini pia katika YouTube yetu tafadhali usiache kusubscribe. Unaweza kucomment na kushare kile ambacho tumekipakia.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.